Na tukalainisha ata launch miradi hapa Makueni ya pesa takriban bilioni 2. Na hii ni pesa ambayo itabadilisha maisha ya watu wengi, mpaka vijana wapate zile kazi za kuchomelea, na sisi sote tuweze kutembea pamoja kama jamii na Kenya moja. Jambo la pili, mmesikia ya kwamba ndio kuna mambo mengi sana ambayo rais amefanya, ambayo amesemwa na Farouk huyu, ambayo amesemwa na Mutuse, ambaye yamesemwa pia na mheshimiwa wetu mkuu wa hapa, Mheshimiwa Mutuse. Lakini Wakenya pia wanauliza, wapi pesa kwa mfuko? Kwa nini pesa haicirculate? Pesa ina circulate namna hii. Regime ambaye imepita kwa yule rais ambaye tulikuwa naye alikuwa mwepesi wa kupeana kazi tu bila kulipa. Ikawa kila kona kuna mabarabara ilipeanwa haikulipwa. Sasa ikawa Kenya iko na pending bill ya pesa mingi. Mjue ya kwamba wakati contractor hajalipwa, lazima naye hajalipa wale wako chini. Utapata mama, bado kuna mama boga, kuna mtu ya madodo ambaye hiyo pesa haija trickle down, na hiyo pesa haiwezi kuonekana kwa sababu mwenye pesa pale kama contractor hajalipwa pesa yake. Na ndio sababu rais akasema analipa wale wote ambao walidai hizi mabarabara ambazo zilianzishwa na regime ambayo ilipita na wakakosa kumaliza. Tayari hapa Ukambani niwaelezee, wiki 3 imepita, bilioni takriban 6 zimelipwa hapa Ukambani peke yake, kuweza kulipa wale makontrakta, ndio kazi iendelee na pesa iweze kuingia kwa mfuko. Mnajua hata hapa kwetu, hata hapa Kibwezi kuna ile barabara ya Kibwezi, na mnajua hata wale ambao walipaswa kupewa pesa yao ile ya compensation hawakupewa pesa yao, takriban 1.5 billion. Niwaelezee, wakati rais anaingia hapa mwezi moja, tayari hiyo pesa itakuwa imeingia kwa akaunti za wenye kulipwa ile compensation ya mashamba yao. Pia nikimalizia niseme hivi, kwa wakati mwingi sisi kama Wakamba tumefeel kama neglected kwa programs za serikali, kwa serikali ziliko ambazo zilikuwepo. Lakini kwa ile msafara ama tour ya president wetu, nataka kuwahakikishia kwa mazungumzo ambayo tumefanya na viongozi wa hapa kwamba it will not be business as usual. Mtaona miradi katika sekta ya mabarabara ambao barabara mpya zitaanzishwa. Mtaona miradi kubwa ya maji ambayo itaanzishwa. Na niwakumbushe kwa sababu ya muhimu sana, huyu Mheshimiwa Farouk amezungumzia mambo ya SHA. Mfumo ambao ulikuwa wa NHIF ulizungumzia sisi waheshimiwa kulipa kiwango cha 500 ndio tupate matibabu ya NHIF. Kama mwananchi wa kawaida, mama mboga analipa 500. Tangu lini mbunge akawa kiwango moja na mama mboga? Na kama rais alisema haiwezekani tena mbunge alipe kiwango moja, mwenye mapato alipe kiwango moja na mwenye hana mapato, hiko na makosa gani kusema tajiri alipe kama tajiri, masikini apewe matibabu? Na kwa hivyo hii mfumo ya SHA muingie hapo ndani, na wale wana complain zaidi mjue ni wale wenye utajiri zaidi ambao wanaambiwa watakatwa zaidi, ndio tuweze kushughulikia wenye sio matajiri, ndio tuweze kutembea sote kama Kenya moja. Finally, siasa mingi ikasemekana, porojo mingi ikasemekana, lakini niwakumbushe Kenya iko better right now within 2 years. Mkumbuke Rais William Ruto hajatawala kwa miaka 10. Kuna wale wanauliza maswali mingi, wanakombea sijui na nani. Unakombea vipi miaka 10 na miaka 2 ya rais wetu ambaye kwa hii miaka 2 I can assure unga imeteremka, mafuta imeteremka, fertilizer imeteremka, Kwa miaka 2, matokeo kubwa kwa miaka 10 ambao wengine walikuwa kwa uongozi na hawakuweza. Siasa ya ukabila tuweke kando kabisa. Mimi mnajua hata nilikuwa na marafiki na wengine ambao walileta ukabila na nikasema watokomee mbali kwa sababu mimi sitafanya kazi na wakabila. Na nyinyi mjiulize kwa nini wanakuja huku kuwachochea wakati mtu anakuchochea wewe, na wakati amekuwa deputy rais kwa miaka 2 anjatembelea wewe, anjaletea hata kikundi moja 100,000, na sasa amekuwa mfalme, amekuwa all good names, yet when they had the opportunity they did not help you. Mkumbuke siasa ya mdomo ni tofauti sana na siasa ya maendeleo, na sisi tukwamilie hapo na William Ruto kwa siasa ya maendeleo. Mungu awabariki sana. Basi mimi pia kwa sababu imesemekana ukuja hapa lazima utoe airtime kidogo ndio tusupport wa mama wetu, hata mimi nitasupport kidogo na 300,000.
Haya, huyo Vincent Kawaya anatosha atoshi? Aliuliza, ameleta hata shilingi 10. Alisema Wakamba hawana kura, akasema kwa nini amepatiwa kuwa mawaziri? Shetani afanye nini? Na asikie sawa sawa. Sasa kwa sababu ya time naomba waheshimiwa, mimi nataka kumuita mjumbe kutoka magharibi, na lazima tucheze tenzi ya kule magharibi, si ndio? Si nyinyi ni Wakamba na ni Wakenya na yeye ni Mluya, ni Mkenya, sio? Ama namna gani? Hebu wekea sisi tumuite Innocent Mugabe. Haya, mlete yeye. Lazima mzoee kudansi namna hiyo, makofi na vigelegele. Ala, kumbe nyinyi ni hatari eh? Asante sana. Nyinyi mnajua kudansi hiyo? Mumefurahia hiyo? Hiyo si ndio Kenya tunataka? Nimeona wamama ya Ukambani wanajua kutingiza mabega sawa sawa. Hebu mjipatie makofi na mkaribishe yeye.
Wamama wa Kibwezi oye! Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asante sana vile meelezwa kwa majina, mimi naitwa Innocent Mugabe na mimi ni mbunge kutoka sehemu ya Kakamega, constituency inaitwa Likuyani, na nilipata hapa mwaliko kupitia kijana wenyu shupavu, sisi tunaita yeye Simba, anaitwa Mutuse, na yeye akitembea kule sehemu zingine za Kenya watu wanamtambua kama shujaa wa Jamhuri ya Kenya. Mimi niwashukuru sana watu wa Kibwezi kutuzalia Simba, na ninaona leo amefanya maneno, ametambua kina mama. Kina mama ndio msingi wa jamii. Mimi mwenyewe nikisimama hapa, mimi ni mtoto ya mjane. Kwa hivyo nikiona kina mama mbele yangu wanafanyiwa maendeleo, ninamwambia Mutuse asante sana na Mwenyezi Mungu atakubariki. Na niseme kwamba mimi nimetembea sehemu hii nikifanya kazi Mombasa, nikitoka kule Western, na kwa miaka mingi sana tangu tupate uhuru wa Kenya, ile barabara ambayo inasaidia katika uchumi wa Kenya kutoka bandari ya Mombasa iende Nairobi, iende Malaba, inapeleka mizigo Uganda, inapeleka mizigo South Sudan, Rwanda, Burundi, DRC na kwingine. Hiyo barabara serikali zingine zote ziliacha nyuma, zikaidhalilisha. Hapa barabarani watu wa Ukambani wameumia, watu wa Rift Valley wameumia kwa miaka mingi, Watu wa Western wameumia kwa miaka mingi, lakini kiongozi ambaye amekuja na ameamua kwamba anaenda kutengeneza hii barabara kutoka Mombasa, Nairobi hadi Malaba, si mwingine ni William Samoei Ruto. Na sisi watu wa sehemu hii, tukiwemo watu wa Ukambani, tunasema miaka yetu yote iliyoliwa na nzige, Mwenyezi Mungu sasa anarejesha. Wengine walijenga Thika Super Highway ikafungua uchumi wa Central Kenya. Wakajenga barabara dual kutoka Thika hadi Nyeri, uchumi wa Central Kenya ukafufuka. Lakini kwa sasa William Samoei Ruto anaenda kufufua uchumi wa Kenya na uchumi wa East Africa nzima. Na ndugu yetu Mteti yuko hapa. Special Economic Zone, wakati barabara inajengwa, hakikisha Ukambani mumepata Special Economic Zone za kutosha kusafirisha mizigo kutoka hapa kwenda bandari ya Mombasa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa kutoka kule Western ametuletea 100,000. Makofi kwake. Wacha nimwite Mutuse pia alete mbele. Mheshimiwa Mutuse, peleka tu.
Sawa, si ni pesa? Ntuma. Halo, na tukitangaza mnapigia mtu makofi. Waziri wa Public Service katika nchi ya Kenya na ambaye alikuwa mbunge wa Mbeere North, Mheshimiwa Geoffrey Ruku Kiringa amenituma 100,000. Kunaye kijana wetu hapa nyumbani ambaye rais amempa kazi kuwa CEO wa Kentraco, anaitwa Engineer Mativo kutoka hapa Siengoni, amenipatia 100,000. Rafiki yangu mnamjua anaitwa Festus Mwaniki mwenye kampuni ya Green Life ametupatia 100,000. Mbunge wa Kitui South Mheshimiwa Rachel Nyamai Kaki 100,000. Mbunge wa Mathioya rafiki yangu Daktari Mugo ametupatia 100,000. Rafiki yangu mbunge kutoka Siaya, chairman wa budget, Mheshimiwa Atandi ametupatia 100,000. Na mbunge wa Machakos Town Mheshimiwa Caleb ambaye ako safarini ametupatia 100,000. In total hiyo ni 700,000 na mimi naongeza 500,000, 1.2 million.
Mutuse anatosha. Ndiye anaitwa Mutuse. Ndiye amekusanya marafiki wa Kenya hivyo. Wapi vikelekele yake basi? Wacha tumsikie kijana kutoka kule Mombasa. Anaitwa Faisal. Hebu tutanzi wote. Hebu tusimame akina mama.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Bas, mimi yangu yatakuwa ni machache sana. Kwa majina naitwa Faisal Badir, mbunge kutoka Msambweni, kaunti ya Kwale. Mumepokea salamu kutoka Kwale. Na unajua mimi na jamii ya Wakamba ni kitu, kwa sababu katika eneo bunge langu niko na location moja mzima inaitwa Mivumoni. Hiyo ni location ya Wakamba, na hawa Wakamba wa huko wanasimama na mimi 100%. Ndio sababu kiongozi wenu hapa Mutuse Aliponialika hii shughuli ya wamama, nikasema nitakuja hapa kwa sababu mara mbili. Sababu ya mwanzo ni kuja nisimame na wamama wa jamii ya hapa Kibwezi, kwa sababu naamini ukisimama na mama umeinua jamii. Pili, nikuje niwaambie wamama wa Kibwezi asanteni sana kwa kuzaa mtoto shujaa, kwa kuzaa mtoto ambaye historia ya Kenya ikiandikwa, historia ya Kenya ikiandikwa, huyu Mutuse na wamama na watu wa Kibwezi watakuwa na paragraph moja ama peji mzima. Ni kweli ama si kweli? Si ni yeye ndio alifukuza yule mkabila? Si ni yeye ndio alifukuza yule mkabila akisema Wakenya lazima waungane? Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa hiyo na mumeona vile Mutuse amekusanya Wakenya wote kutoka Kenya mzima hapa. Hiyo ina maana nyinyi mumezaa mtoto shujaa, mtoto kule kwetu tunasema hichi ndio kidume cha kweli. Kwa hiyo Mutuse, kabla mkutano umalizike hapa, hata mimi kule Msambweni nataka nitoe kidume, na yule kidume wewe ujue vile utanipanga niweze kuweka boma moja hapa Kibwezi. Mumenipokea ama hamujanipokea? Mumenipokea kwa mikono miwili? Bas, mimi nataka niseme hivi, muendelee kumshikilia na kumtuza na kumkuza huyu kiongozi wenu. Kiongozi hulindwa na watu wake. Ama Mutuse yako na watu wengine huyu? Si watu wake ni nyinyi? Mutamlinda, mutamkuza, na akufaaye kwa dhiki ndiye. Si leo amesimama na wamama wa Kibwezi? Si maendeleo anafanya hapa? Kwa hiyo wakati utafika pale mahali Mutuse atawaelekeza, mjue yeye anawaelekeza mahali ambapo kuna mafanikio yenu. Wasije watu wakaja hapa wakawaeleza porojo, wakawapatia propaganda, wakawapoteza huku. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kibwezi, sisi tulikuwa watu wa upinzani kule Pwani na Kwale, lakini kwa mara ya kwanza since independence, hii serikali ya William Ruto ndio ni serikali ambayo tunaona sisi kama wapwani, sisi kama Wakwale inatujali na ndio tuko ndani na tunaisupport na tutaendelea kuisupport. Tumeelewana vizuri? Kwani nataka niulize, nyinyi munacheza mpira na ile system munatumia miaka yote hamujawahi kuchukua kikombe, si ni lazima ubadilishe system? Kwani ni nani alisema Wakamba lazima wakuwe kwa upinzani? Imeandikwa kwa Biblia? Imeandikwa kwa Quran? Sasa simuingie pande hii mkuje kwa serikali. Na mimi naamini wakati huu muko ndani ya serikali, lakini 2027 mkuwe ndani ya serikali huko ndani kabisa. Hiyo ni sawa ama si sawa? Tuachane na hawa watu wa propaganda. Hawa watu kazi yao kubwa ni kusema SHA haifanyi, sijui SHA iko na vile. Lakini niwaambie ama nisiwaambie? Unajua katika takwimu ile kaunti ambayo imesajili watu wengi katika taifa la Kenya ni kaunti ya wapi? Kaunti ya Nyeri. Mnajua ama hamjui? Sasa wakija huku wanasema eti SHA ni mbaya haifanyi. Wakenda Nyeri usiku wanawaambia watu wao jiandikisheni na SHA, ukiumwa mupate matibabu. Ndio pale mbele waseme hizi sisi watu wengine Wakamba na Wapwani tukigonjeka tuendelee kufa, tuendelee kuwa maskini. Ndio wao watuambie wao wako na kura nyingi, ndio wakitengeneza serikali wanataka wapate share kubwa. Kwa hiyo tukatae hiyo maneno, zile ajenda za Mheshimiwa Rais ikiwa ni za SHA. Mimi nataka niseme hapa mchana, SHA inasaidia kwa sababu mama yangu mzazi mwezi wa tatu alikuwa mgonjwa na SHA ilimsaidia 40% katika ile bili yake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watu wa Kibwezi, mimi nataka tuamue kutoka leo, tuseme akufaae kwa dhiki.
Kama leo Rais William Ruto amekuja kusimama na wamama na watu wa Kibwezi 2027, je, sisi watu wa Kibwezi tutasimama na William Ruto? Tutasimama na Mutuse? Bas, mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo. Kwa ile raha niko nayo, pia mimi nimelete mchango wangu wa shilingi 100,000 kwa wamama wa Kibwezi. Mutuse hoye! William Ruto hoye! Kingi hoye! Faruk hoye! Na Faisal akipata boma hapa hoye!
Haya, mambo ya huyu ni sawa si sawa? Huyu jamaa amesema ongezewe mama hapa, mnakubali? Mnataka huyu jamaa akae area hii kweli? Akae hapa? Nyinyi ni Wakenya kamili. Haya, sasa wacha tusikie pia. Na sisi vile tunasema ukabila ishindwe, wacha tusikie music kutoka kule Kisumu. Hebu tusimame na tuimbe hiyo.